Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama ushe subscribe, mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Hapo pia utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na ku make headline kunako social media ama kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Ya bana, tunafahamu kwamba bidada Irene Uwoya ni bidada ambaye kwa hivi sasa anang'ara sana, hawezi kulipinga hilo hapo. Ukiangalia wadada ambao wanang'aa kwa sasa hivi kwenye Bongo Movie kimavazi na unamaanisha kimuonekano, hauwezi ukamwacha kumtaja bidada Irene Uwoya. By the way, bidada Irene Uwoya yenyewe kuna pabu yake ama lounge yake kafungua hivi sasa. Ni mdada ambaye anafanya vizuri kwa kweli, na mimi nampa big shout out sana kwake kwa sababu ni mdada ambaye anaonesha njia ya utafutaji na ana nia ya kutafuta kitu fulani ambacho hivyo watu wengi wanatamani kuvipata. Lakini hizo issue msingi sana. Issue msingi ni kwamba kuhusiana na jamaa ambaye alikuwa anamtengeneza nywele ambaye anafahamika kwa jina la Aristote. Of course, natumaini mwenyewe sio mara yako ya kwanza kulisikia hili jina. Aristote ni mchizi ambaye alikuwa anamtengeneza bidada Irene Uwoya nywele na kama zile pale na mseti yale mawigi, mawiving nini, na kama zile pale. Vitu vya wanawake wanavijua wao. Sasa kuna mchongo ambao umeweza kutokea hivi sasa. Aristote amekuwa kama design fulani hivi mwenyewe haelewi kwa maelezo yake anavyosema. Moja kati ya interview ambayo niliweza kuiona ni Aristote akihojiwa na Dizzy Msharo sana kwa hawa jamaa Dizzy Online. Wametisha kinoma noma. Aristote aliweza kuuliza swali kuhusiana na mchongo mzima ulivyokuwa, lakini yeye aliweza kuzungumzia akasema kwamba mchongo ambao ameweza kuupata ni kumtengeneza bidada Tanasha Donna nywele ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Na ndoto yake kubwa Aristote ilikuwa ni kuja kufanya kazi na msanii mkubwa wa Tanzania ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. Lakini kwa chini ya mbali hiyo hapo ni kwamba bidada ambaye alikuwa anamtengenezaga nywele before kabla ya Irene Uwoya, inamaanisha kabla ya Tanasha Donna alikuwa ni Irene Uwoya. Sasa Aristote baada ya kupata mchongo kwa Diamond kwamba mseti nywele bidada Tanasha Donna design fulani hivi kama Irene Uwoya, I'm sorry, kapunguza zile simu kupiga, kutuma message. Aristote anasema kwamba hata akichati naye sio kama mwanzo, na chat tu unajua ile mtu anajibu kukuridhisha and all those stuff, au sio? Lakini pia ukiachia mbali hiyo hapo, ameweza kuzungumzia kuhusiana na mchakato wa kufanya kazi na Bidada Tanasha Donna. Anasema Bidada Tanasha Donna yuko peace kinoma na mahani, hana roho kama roho za wadada wengine ambao alishawahi kufanya nao kazi. Lakini pia aliweza kuelezwa akimfananisha Wema Sepetu, Tanasha Donna na Bidada Zari the Boss Lady. Aliacha comment zake na aliweza kufunguka pia, aliweza kuzungumzia kuhusiana hicho kitu akasema kwamba kuna watu wametembea kilomita nyingi na kuna watu ni wachanga sana. By the way, kuhusiana na kilomita, hicho kitu kimeweza mimi mwenyewe kunifurahisha kidogo kwa sababu ni kitu ambacho ameweza kukiongea kwa fumbo kidogo kwamba anamaanisha kuna watu wametembea kilomita nyingi, yani wamepambana kinoma noma, lakini mpaka sasa hivi wapo. Ila ukimlinganisha Bidada Tanasha Donna ni binti ambaye ni mchanga, yuko vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo anamaanisha kwamba Bidada Tanasha Donna ni better kuliko Bidada Zari the Boss Lady, kuliko Wema Sepetu, kwa sababu hao wote ni kama wameisha komaa kwenye harakati zile pale. Sijajua wewe ushaelewa kitu ambacho anamaanisha, wewe unachukuliaje ile swala dhidi ya Aristote kusema kwamba Tanasha ni bora kuliko Bidada Zari the Boss Lady na ni pia ni bora kuliko Wema Sepetu? Usite kudondosha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika kurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Itakuwa imekaa poa sana ukifanya hivyo hapo, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kwa kumalizia tu kuhusiana na mchongo mzima wa Bidada Irene Uwoya kukunjiana na jamaa ambaye alikuwa anamtengeneza nywele ambaye ni Aristote, kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo, kama design fulani kakunja ni kama ameingiwa na wivu fulani hivi kwamba Aristote ameenda kufanya kazi kwa Diamond Platnumz, yani kwa Bidada Tanasha Donna. Unaona alichukuliaje ile swala? Yuko sawa ama hayuko sawa? Je, huku ni kuzibiana riziki ama ni nini? Kwa sababu Huwezi ukamkunjia tu mtu kwa sababu anafanya kazi. By the way, mimi sina cha kusema zaidi, ni kuache tu muda wangu chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. As I told you before, kudropisha comment yako ni kitu cha msingi zaidi na zaidi, au sio? Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma yani. Nawapenda kinoma noma. Thanks. Thanks for the love and support since the you know. Me I'm out here.